Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu, tumetoka tulikotoka kwa ajili ya kufuata mambo mazuri, na mambo yenyewe ni kumswalia Nabii Muhammad, kumtaja Nabii Muhammad, kumsifia Nabii Muhammad na kusikiliza yale yote mazuri aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Na hakika hakuna wa kufuatwa na wa kuigwa katika tabia zake na mwenendo wake kama Mtume Muhammad. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Ahzab aya ya 26 akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika, kwa msisitizo mkubwa sana, amekuwa kwenu nyinyi umati Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, kwenu ni kigezo, kiigizo chema. Lakini akasema kiigizo hicho chema, kama utakiona chema, si kwa watu wote. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji radhi za Mungu. Kama wewe na mimi twataraji radhi za Mungu, basi tumfanye Mtume Muhammad ni kigezo chema, tumfuate, tumuige, tuwe na akhlaki, tumsome na tusome akhlaki njema kama vile yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifia Nabii Muhammad ndani ya Qur'ani kwa kumwambia Nabii Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na kwa hakika yako ewe Nabii Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Kama kuna tabia tukufu, basi juu ya zile tabia zaidi tukufu ndiko aliko Nabii Muhammad. Sasa sisi kama tunataraji radhi za Allah, tumwigeni Mtume Muhammad kwa tabia njema, kwa akhlaki njema, kwa malezi mema na bora. Liman kana yarjullaha tena wal yawmal akhir. Na kama unataraji kwamba kuna siku ya mwisho utasimamishwa mbele ya mahakama na viwanja vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari kwa kuhesabiwa, kuingia katika hesabu pale ambapo Allah Tabaraka wa Ta'ala atatuambia iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, basi mfanye Nabii Muhammad kuwa wewe ndiyo special model wako. Utakulaje? Mwangalie Nabii Muhammad. Utavaaje? Mwangalie Nabii Muhammad. Utatembeaje? Mwangalie Nabii Muhammad. Utalalaje? Mwangalie Nabii Muhammad. Hata utafanyaje tendo la ndoa baina yako wewe na mkeo, mwangalie Nabii Muhammad. Huyu ndiyo role model wetu, tumuigeni, tumfuateni Nabii Muhammad. Hayo si Mwenyezi Mungu tu kamwambia Nabii Muhammad, bali yeye mwenyewe Nabii Muhammad amesema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, lengo la kuletwa kwangu nimeletwa Nitimize tabia njema. Tabia njema zinapatikana madaris, zinapatikana vyuoni, zinapatikana misikitini na madarasani. Leo jamii inalalamika panya rodi na nini, watoto watukutu. Panya rodi hawakupita humu, ni watoto wameshindikana ndani ya famili zao, hawajawasikiza wazazi wao. Lakini pengine pia ni vijana wetu nao pia wameshindikana, hawajawasikiza walimu na maustadhi wao, wakaamua kutotulia njia kuu na kutobakia njia kuu, wakafanya kuchepuka. Na mchepuko sio dili, hawajabaki njia kuu. Athari za kutobaki njia kuu ni watoto vijana kuwa panyarodi. Ndugu zanguni, mataifa mengi duniani yamefanikiwa na yamepiga hatua kwa kusimamia kigezo cha tabia njema. Msemaji mmoja anasema, innamal umamu al-akhlaqu ma bakiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Mataifa mengi yamefanikiwa, yamepiga hatua za kimaendeleo, ni taifa kuwa sikivu na tulivu na demokrasia ya kweli. Na endapo usikivu na utulivu na tabia njema zikiwa hazipo, taifa hilo liporomoke. Lazima taifa hilo lishuke kwa hali zote. Tusomeni tabia njema. Leo wazee hawa wamefanya kazi kubwa sana, mpaka kuhakikisha sasa kazi zinarithiwa kama tulivyoona hapa kwa ndugu yetu Ustadhi Hashim Msuka, na hali kadhalika na wao wakazalisha wakazalisha. Tumwigeni Nabii Muhammad kwa tabia njema. Leo kwa kumalizia maneno yangu, nilizungumza pale Madrasa Riyadha, nikasema kwa masikitiko makubwa, leo kuna vijana wengi wanaojiita walimu, wanaojiita maimamu, wengine wanaswalisha misikitini wakiaminiwa na watu, hawana tabia njema, na wengine ni waalimu hawana tabia njema. Je, hao wanaowasomesha inakuwaje? Kazi yao kubwa ni kuunda magrupu na kutukanana kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram. Tuelewe haya yote hajayafanya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wewe elewa, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amekemea vibaya habari ya uzushi, habari ya kupakana matope, habari ya kueneza ubaya, pale Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil mu'minina lahum adhabun alim, hakika ya wale ambao wanapenda kutawanya, wanapenda uenee uovu kwa wale waliomwamini, alladhina amanu, kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisikia leo bwana mtu tu kaja na habari yake ya kizandiki, umeelewa bwana Ustadhi Yahya, ile gari aliyokuwa nayo, ambia sijui kakopa mpaka leo anadaiwa na kadhulumu. Oh, hala, na wewe umeshaweka kigwena, umemwambia mtu, ushaandika katika mitandao ya kijamii, ile gari itakuwa kaiba. Hatwendi hivyo. Mtume asema kafaa bil mar'i ithman ayuhaditha bikulli ma samia, yamtosha mtu kupata madhambi na kujisababishia madhambi kuzungumza, kucomment, kushare, kulike kwa kila atakachokisikia. Hasa hizi simu zina balaa hizi. Mwenyezi Mungu atustiri. Na walimu hawalaiki yale mazuri, Hatusimami katika ile aliyosema Mtume, man dalla ala khairin kafailihi, na uelewe wa bilaksi sahih, man dalla ala shari kafailihi. Wewe unadhania ukimchafua Msuka utamshusha hadhi? Mungu atampandisha na Mungu kashampandisha. Uwezi bana, pambana na wewe, utakuwaje kama Msuka? Si Mtume anasema la hasadan illa fitnataini, sio? Hakuna kuoneana hasadi, isipokuwa hasadi ni mambo mawili tu, vitu viwili tu. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, mtu ambaye kapewa na Mungu mali kisha akaitumia matumizi yake katika haki. Usimuhusudu mali iondoke, omba Mungu kwamba Mungu nipe na mimi mali kama Sheikh Abubakar Kimanja, nitoe nimzidi. Wa rajulun atahu Allahu ilman fahuwa wa yu'allim, sio mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa ilmu akawa anaitumia ile elimu, anatatua migogoro, anasuluhisha kesi za ndoa, mirathi, talaka, lakini na yeye mwenyewe akawa anaisomesha hiyo elimu kama naibu mudir. Sasa usitamani elimu aliyokuwa nayo naibu mudir na mamlaka yake yaondoke, ukatafuta kumzushia mzee wa watu, yule mzee bana sijui kakakaa hivi vile. Embu nawe pambana, uwe Mungu na mimi nipe ilmu kama naibul mudir au zaidi, na mimi nisomeshe kuliko yeye. Hizi ndio husda zinazoruhusiwa katika Uislamu kwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Habari ya uzushi Mwenyezi Mungu amekemea, habari ya kuvunjiana heshima Mwenyezi Mungu amekemea, habari ya kusingiziana Mwenyezi Mungu amekemea. Tukae tusimame katika maadili bora aliyotufundisha Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na akatutaka Mtume Nabii Muhammad iwe ni role model wetu. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.